Kazana hivyo hivyo. Natamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukaa karibu na mtumishi wa Mungu haikusaidii. Kitakachokusaidia ni kuyasikia yale anayoyasema na kuyatendea kazi. Yesu Kristo alisema na aliwaambia hawa, sasa acheni kunifatafata. Hata wakati mwingine wale wengine walikwenda wakala mikate na nini, kundi kubwa likamfuata. Waliposikia ameenda ng'ambo, wakaenda wakavuka, yani wanafika. Yesu akasema mmekuja nyinyi mmefuata mikate tena nyinyi, kwa sababu mlikula mikate pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hivyo hata leo hivi watu wapo. Lakini waambie watu wakae chini uwafundishe ili wachukue lile neno wakalitendee kazi. Wanaona kama vile unawapotezea muda. Na ndio maana tuna watu ambao badiliko halionekani kwao. Tunatafuta watu ama wana wa Mungu watakaoingia kwenye mfumo wa kiroho ili jina la Kristo ambalo limeshatukanwa sana libadilike. Hata watu wasemi jamani. Watu wanauliza, jamani, kumbe siku hizi bado kuna watu wanahubiri injili hai, kwa sababu kumbe haipo tena. Huo ndio udhihirisho kwamba haipo. Kumbe siku hizi bado tunahubiri injili hai. Jamani, huyu mama yuko wapi? Sasa mimi siwezi kujibu maana channel sio ya kwangu. Mimi nasomaga zile message naziacha, namwachia mwenyewe anajibu. Kwa hiyo anabaki anawaandikia tu, mtu akiuliza anamwandikia namba ya simu pale. Ndio wanarudi kunipigia simu. Kupitia mafundisho yale wanataka. Kanisa lako liko wapi? Kanisa lako liko wapi? Kanisa lako liko wapi? Watu wanatafuta kwa sababu gani? Wana kitu wamekisikia, kimefanya kitu ndani yao, wanautafuta uhuru wa kweli ambao wameona wataupata katika lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wa leo kila mmoja anataka awe karibu na mtumishi wa Mungu, akaenda huko, akaenda huko, anaenda nani? Unaokota nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaokota nini kutoka ndani yake? Wewe unachukua nini kwa mtumishi wa Mungu? Natamani tuchukue kile ambacho Bwana anatuachilia hata hapa, ili kituingize katika ule mfumo wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa bado tunaelekea, bado tunaenda. Haleluya. Lakini Yesu ndio hicho alikuwa akisema na hao watu kwamba nyinyi chukueni neno langu, ili nalosema na nyinyi ndio mchukue. Wakajibu hao watu sasa, wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu. Haya, wakati wowote nawe wasemaje mtawekwa huru? Unaona sasa hao watu hawa Yesu anasema nao habari za rohoni. Wao wako kwenye kifungo hawaelewi, na bado wanajifanya sisi baba yetu ni Ibrahim bwana, sisi dini yetu ni hii, mimi dini yangu ni hii, mimi naabudu kanisa fulani kubwa, mimi sio dini. Haikusaidii. Kuna watu wako jehanamu, wako kuzimu, waliabudu kwenye makanisa makubwa, lakini wako kule sahihi, na wengine bado wanaelekea kule. Lichukue neno utembee nalo, lifanye kitu ndani ya maisha yako, uwe huru. Hawa wanamwambia Yesu, walijiona wako huru, kumbe hawako huru. Sasa Yesu kwa sababu anawaona aliwashangaa sana, na ndivyo ambavyo tulivyo. Walijivunia nini? Jina la nani? La Ibrahimu. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, sisi tumeokoka. Kwani watu waliookoka hawajivunii jina? Hey, wokovu ni jina. Kwa hiyo tunajivunia jina. Sisi ni wana wa Mungu tumeokoka. Sisi ni wana wa Mungu tumeokoka. Sisi ni wana wa Mungu tumeokoka. Lakini je, mwalitendea hilo neno kazi la hiyo Yesu? Twatembea katika ile amri zake? Sisi tumeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Twatembea katika misingi yake. Yeye amesema lichukue hilo neno ili likuweke huru. Tusitembee na jina la wokovu kama hatuwezi kuishi katika wokovu kwa kutendea kazi lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakasema sisi ni wana wa Ibrahimu, unatuambiaje kwamba sisi tutatuweka huru? Wao wanamshangaa Yesu na Yesu naye anawashangaa. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu anakubaliana nao, anasema najua kwa sababu nyinyi ni Waisraeli, najua. Lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Umeona hiyo? Mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu haliko ndani yenu. Kama neno mngekuwa mlichukua neno langu mkaliweka ndani yenu, upendo wa Kristo ungeumbika ndani yenu. Wema wa Mungu ungeumbika ndani yenu. Sasa mwatafuta kuniua, mimi nimewakosea nini? Si umeona hapo? Kwa sababu kitu ambacho walikosa wale watu ni lile neno ambalo liko ndani ya Yesu, walilikosa hili. Wao walimuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawakuiona ile uweza katika yale maneno anayoyasema. Kama vile unaweza ukasimama hapo unafundisha, mtu anaona tu kama vile anapiga makelele, lakini haoni ule uweza ambao unatoka katika lile neno ambao linaweza kwenda kumbadilisha mtu. Kwa hiyo mtu anaingia anatoka akiwa vile vile, miaka nenda miaka rudi, yuko vile vile, habadiliki, hageuki, hainuki, yuko hapo hapo amekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo, ukiendelea kusoma hapo utaona, sitaki kuendelea sana hapo, lakini unaona hiyo sura ya kwamba watu hao walijivunia jina, na kwa sababu walijivunia jina walifikiri kwamba wanaweza wakatembea katika ule mfumo wa kiroho kwa jina hili. Kuna wale wana wa Zebedayo wale wawili, nafikiri kwenye Mathayo 20:20 iko hapo. Wana wa Zebedayo waliangalia vile Yesu anafanya, mama yao akasema, jamani, hapana, watoto wangu lazima wakae karibu na huyu mtumishi, haiwezekani. Unajua kuna mama mwingine kimbelembele akasema watoto wangu lazima niwasogeze. Kweli yule mama akaenda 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 mpaka kwa Yesu akamwambia, jamani, mimi naomba watoto wangu wakae karibu na wewe. Akasema kweli, haya, wataweza kukinywea kikombe ninachokinywea? Ehe, wataweza. Okay, wanaweza kukinywea, lakini habari za nani atakayekaa upande wangu wa kushoto wa kulia na ni Baba ndo anajua, sio mimi. Kwa nini alijibu vile? Alijibu akiwa anamaanisha kwamba yule atakayelisikia neno langu na kulitendea kazi, huyo ndiye atakayekuwa na nafasi ya kukaa karibu na mimi siku ile. Sio kwa sababu unaona mimi nahubiri, sio kwa sababu unaona natenda muujiza, alafu nafikiri kuwasogeza watoto wangu kaka hapa kaka hapa, basi tutafika mbinguni. Mwizi ambaye alikuwa ameiba alipata nafasi ya kuingia, lakini kuna watu wametembea na Yesu miaka na miaka wamekosa kuingia. Kwa hiyo habari za nani akae ni Baba anajua. Kwa nini anajua? Kwa sababu yeye ndo anayechunguza mioyo. Yeye ndo anayejua kwamba nani amepokea, nani hajapokea. Hata mimi sijui nani anapokea ama nani hapokei. Kitu ambacho nitakachokuja kujua ni ile badiliko nitakaloona linaonekana ndani ya mtu. Ninapoona sioni badiliko, najua kabisa kwamba huyu kuna tatizo hapa. Asikie hata neno moja ninalosema. Kwa sababu haiwezekani. Kuna wakati mmoja nikamuuliza mchungaji, nikasema mchungaji, na mafundisho yote haya jamani, huyu mtu anashindwa kubadilika, kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida gani? Lakini badiliko ambalo linaloonekana ndani ya mtu ndilo linaloonyesha sura ya mtu huyu kuingia kwenye ule mfumo wa kiroho. Na huo mfumo wa kiroho sasa ni pale ambapo unakuwa umeingia sirini, mahali ambapo sasa Baba ama Mungu wetu, Baba yetu aliye mbinguni, anakuona ukitembea pale, na unatembea katika mfumo huo wa kiroho, na mwisho utaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni katika maisha yetu ya kila siku haya haya madogo ambayo tunayoyadharau. Kuna watu wanataka waombe sana, washushe milima, washushe moto kutoka mbinguni, haitakusaidia wakati ambapo huwezi kumpenda jirani yako. Kuna watu wanataka waombe watende miujiza mikubwa, wafufue na wafu, haikusaidii wakati ukitoka hapo unaenda kuzimu. Kuna mambo madogo madogo ambayo ni ya maisha ya kawaida, ambayo kwa hayo ndio tutachunguzwa nayo, ndio tuangaliwa nao katika hatua za maisha yetu, na ndio mwendo wa mfumo wa kiroho. Kwamba mfumo wa kiroho sio ule uliobeba miujiza miujiza, pamoja na kwamba Mungu ni muujiza. Mfumo wa kiroho ni pale mahali ambapo mtu anakubali kwamba sasa anatembea katika jinsi ya kimungu, kwamba Mungu ametaka niwe vipi, mimi nimepondeka, nimekubali, natembea hivi, nitapenda watu, sio kwa kujifanya kwa nje, nitawapenda watu. Kwa hiyo sasa Mungu anapouchunguza moyo wako, anaona ule upendo ambao unauonyesha kwa nje umetokea ndani ya moyo. Ndio pale Yesu akawaambia wale yule mama, hizo habari za nani akae pembeni yangu ni Baba ndio anajua. Kwa nini? Anachunguza moyo. Mimi naweza nikakuona kwa nje unacheka na mimi, lakini moyoni mwako mimi siujui.
Lakini Mungu ajuae sirini, achunguzae sirini, ndio anayeona. Kwa hiyo tunapoingia katika ule mfumo wa kiroho, unapokubali sasa nimewapa haya matatu tu. Tunapokubali kuingia katika ule mfumo wa kiroho, ni kwamba umekubali kuyakabidhi maisha yako kwake yeye, sasa ndio achunguze. Yesu ndio atachunguza. Sio ile kwamba unajifanya kwamba mimi haya maisha ni ya kwangu, mimi sitaki, haya maisha ni ya kwangu. Unakuwa uko tayari na kila kitu kwa ajili yake. Kwamba anakutaka uende katika maisha haya wakati anapokuchonga, kwa sababu ukiingia katika ule mfumo wa kiroho, yale mapembe ambayo yamekuwa ukitembea nayo si yanakatwa, kwa sababu ile njia kuna jinsi ya kutembea nayo. Sijui kama ni hii ndio niliwaambia ama kama sijasema ndio iko kwenye kichwa, labda nilikuwa nawaza kwamba tumejifunza, nafikiri tulishajifunza kwamba mlango ule ni mwembamba, si ndio? Na wanaoingia bwana ni watu wachache, na ile njia imesonga sana. Nikawa na tafakari, nafikiri ni wakati nilikuwa na tafakari ndio imekaa sana hapo. Nikawa na tafakari, mlango huo ni mwembamba, sasa umetengenezewa nani? Kama huyu Mungu katuumba sisi, alafu tena kaweka mlango mwembamba kuingia mbinguni, umetengenezewa nani? Ndipo pale nikasikia tu Roho Mungu akisema kwamba mlango huu umetengenezewa yule mtu wa rohoni. Umeelewa? Kwa nini umetengenezewa mtu wa rohoni? Kwa sababu mtu wa rohoni si ndio anayemsikia Mungu, anayeelewa lugha ya Mungu, anayeweza kutembea na Mungu, ndio mwenye uwezo wa kupenya kuingia pale. Lakini mtu wa mwilini hawezi. Kwa sababu mtu wa mwilini kazi yake ni kuokota makorokoro ya hapa duniani. Kila kitu yeye ni okota, anasomba, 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 anasomba. Sasa hawezi kupita kwenye mlango ule, kwa sababu mlango ule hauhitaji chochote cha duniani. Na wewe umesoma makorokoro chungu mbovu. Unapotaka kwenda kupita pale, vyote vile ambavyo umesoma vya hapa duniani vinakwambia jamani, hauwezi. Hata ukijaribu vipi hauwezi, kwa sababu ule mlango ni kwa ajili ya mtu wa rohoni. Sasa kwa maana mtu wa mwilini uwezo wa kupenya katika mlango ule unakuwa haupo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye bado anatembea katika mfumo wa kimwili, kupenya pale ni issue. Ndio maana yule mtajiri, ndio sasa ndio nikapata jibu langu pale. Ndio maana yule tajiri, kwa sababu alipenda mali, moyo wake ulikuwa kwenye mali zake. Kwa hiyo anasema mimi investment yangu haiwezekani, mimi nikauze, maana yake nini? Akasema haiwezekani, najikusanyia ni vya kwangu. Lakini tunamwangalia Zakayo akapanda kule juu. Na alipopanda kule juu, Yesu akamuona. Sasa Yesu anatuona nia ya mioyo yetu. Shauku gani ambaye nilio nayo mimi kutoka katika mwili ili niweze kuingia katika mfumo wa kiroho. Mwanadamu anaweza asione, lakini yeye ndio anaona kule ndani kwako. Kwa hiyo alimuona Zakayo akamwambia, jamani usipate tabu sana, wewe shuka tu, maana leo nakuja kula kwako. Kwa ile shauku ndio itakayotengeneza yale mazingira ya Yesu Kristo kufanya badiliko, kwa maana ya kuondoa vile vitu. Sasa Yesu alipomwambia Zakayo, shuka, mimi nakuja kula nyumbani kwako leo. Yesu aliuona moyo wa Zakayo kwamba unamhitaji yeye, na aliuona moyo wa Zakayo kwamba unamtaka Yesu na umepondeka kwa ajili ya Yesu. Lakini Yesu aliona vitu vilivyokuwa vimemzunguka vinamzuia asiweze kukaa karibu yake. Kwa hiyo ndipo alipomtengenezea mazingira, akamwambia nitakuja kwako usipate shida. Na alipofika nyumbani kwake, alipoingia nyumbani kwake, badiliko lilifanyika. Yaani ile ni system inatenda kazi automatic. Ndio kile ambacho nimekuambia kwamba wewe una ile nia ya moyo ulioko nayo ndani yako, shauku ambayo ulionayo, yeye ndio huiona akaitendea kazi. Kwa hiyo aliiona kwa Zakayo akaitendea kazi, akasema huyu kwa sababu ananihitaji, naenda nyumbani kwake nikaondoe vile vitu ambavyo vinamzuia yeye. Na yamkini hivyo ndio vilimfanya mpaka akashindwa hata kumuona Yesu. Kwa nini yule mwanamke mwenye damu alimuona na yeye Zakayo akashindwa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Yule mwanamke mwenye damu si alipenya? Kwa nini Zakayo alishindwaje kupenya? Kuwa mfupi sio issue, angeweza kupenya. Lakini ni historia ambayo inatufundisha kitu kwamba kulikuwa na shida ya yeye kuweza kumfikia Yesu, lakini Yesu alitendea kazi ile nia ya moyo wake, ndiposa sasa akaamua kuja kumsaidia. Kwa hiyo akaingia nyumbani kwake, na alivyomtengenezea chakula tu, wakati Yesu akiwa anakula, akaona tu ndani. Sasa ndio kile ninachokuambia kwamba mabadiliko hayo ya kuingia kwenye ule mfumo yanatokea automatic, yani ni mageuzi ambayo yanafanywa na Roho Mtakatifu, ambapo hutajua yanafanywaje. Wewe utashangaa tu kwamba hiki nilikuwa naking'ang'ania sana, nasikia tena sasa ukitaki tena. Hamna mtu anakuambia, unasikia tu kwamba ukitaki tena. Unasikia tu kabisa, sitaki. Unang'ang'ania hiki mimi sasa hivi sitaki. Kwamba ni yeye Roho wa Mungu sasa anafanya kazi yake. Kwa hiyo yale malimbikizi yote aliyokuwa amelimbikiza Zakayo nyumbani kwake, Yesu alipokaa pale akala chakula, akasema sasa hizi pesa mimi naweka za nini? Akaenda kule kwenye drawer yake akatoa. Haya. Kwa sababu wale wadhuluma wewe hawajui na hawezi kuchukua kuwarudishia. Akasema hii chukueni watu na wapa watu na wapa watu, akasema ili sitaki hichi kitu kae ndani yangu. Sitaki laana, sitaki uchafu, sitaki dhambi, sitaki hii nini. Yeye Yesu anakula chakula chake, yeye anajikagua na kuondoa takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vikaenda na vikaenda na vikaondoka na Zakayo akatakasika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa kazini kuifanya ile kazi kwa ajili yetu sisi. Lakini anachokitaka, anatafuta nia ya moyo wako kulingana na maamuzi ambayo uliyoyafanya. Kama hujafanya maamuzi, utakaa lakini hautaona huo mfumo, utausikia historia kila siku ya kifundisho, lakini hautaweza kuingia hapo. Na mimi nilikuwa hivyo, nilikuwa nasikia historia, naona, natamani, nadhania, wakati mwingine nafikiria nishaingia, lakini najikuta kumbe bado. Lakini nilikuja ku experience huo mfumo, ile system jinsi inavyotenda kazi baada ya kubadilishwa. Oh, nikaona kumbe ni kitu cha tofauti. Na wakati mwingine nakaaga tu. Sasa huo ndo wakati ambapo utakaa, utaanza kujiuliza. Mimi nakaa nasema, Yesu, mimi nakushukuru kwa sababu umenitunza mpaka leo, kwa sababu pamoja na kwamba nilikuwa nimeokoka, lakini nikiangalia miaka hii, kama ningekufa mwaka huu, mimi jehanamu ilikuwa ni ya kwangu bila kupingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabaki sasa hapo. Sasa unaishi ukiwa mtu wa shukrani mbele za Bwana. Hapo ndo umeingia kwenye ule mfumo wa rohoni. Utamtumikia kama sehemu ya kumshukuru. Ndio pale unasema kwamba mimi maisha yangu ninakupa wewe. Ni sehemu ya kumshukuru kwa sababu alikupa uhai uishi. Ungekufa siku hiyo usingeishi, usingekuishi milele pamoja na yeye. Kwa hiyo unamwambia kwa sababu umenivuta nikafika hapa, kwa sababu umenipa nikauona wema wako huu, nitakutumikia wewe na hakuna kitu kitakachonizuia. Hakuna mtu atakupigia kelele umtumikie. Itakuwa ni sehemu ya ibada ya shukurani mbele za Mungu. Kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, hautapigiwa kelele wala hautapigwa, wala hakuna mtu atakwambia fanya, lakini ni sehemu ya shukurani mbele za Bwana. Maana utaangalia useme, nimepoteza maisha, nimepoteza miaka, miaka hiyo nimefanya vitu vingi, lakini vimenifaidi nini? Hata kama nilikusanya nikakusanya, viko wapi? Na vimenisaidia nini? Sana sana ningekufa ningeenda jehanamu, lakini kwa sababu umenitunza maisha yangu nitakutumikia wewe. Na hilo ndilo ambalo Paulo amesimama nalo. Ndio pale kwenye Timotheo wa kwanza mstari 12 akasema, aha, Yesu Kristo wewe ulikuja ukafa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi, mmoja wao ni mimi. Maana ningekufa ni neema yako tu. Kama ningekufa wakati ule mimi ningekuwa mgeni wa nani? Na angalia vita alivyovipiga Paulo. Hata Petro hakufikia hapo. Petro alikaa akajifanya kwamba kwa sababu amekaa na Yesu, kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini Paulo aliangalia ule wema wa Kristo juu ya maisha yake. Akaangalia akaona kwamba mimi nilifikiri na kutumikia, kumbe nilikuwa sikutumikii Bwana. Mimi nilifikiri natenda kazi yako nikiwa watakatifu, kumbe nilikuwa sifanyi kazi. Na ndio ule ujasiri akasimama nao hata kwa wale viongozi wake, wakimwambia wewe Paulo, wewe unafikiri kwa maneno yako unaweza kugeuza? Akasema yes, naweza kugeuza. Hakuogopa mtu. Hutaogopa kusema na mtu awaye yawe yote. Hutaogopa kusema na mtu wa cheo kiwango chochote kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa sababu utakuwa unasema ukipelekwa na ile nguvu ya mimi nime escape jehanamu. Na kwa sababu mimi nimetoroka jehanamu, kwa sababu naishi leo, sikufa siku ile, na mwingine hapaswi kufa kwenda jehanamu.
Kwa hiyo utahakikisha kwamba unakuwa zoa zoa na somba somba kwa watu waweze kumjua Yesu. Utapiga kelele bila kuambiwa, utapiga kelele bila kuulizwa, utapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana, ili watu wasiende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfumo wa kiroho. Kwa hiyo utakuwa unapita kwenye mfumo wa kiroho. Sasa watu wanaopita kwenye mfumo wa kiroho, hayo ndio maisha yao, sio maisha yale ya kusukumwa. Hapana, maisha yao wanajipeleka wenyewe. Unashangaa tu mtu huyo ameshaenda, mtu huyo mtu amefanya, mtu mimi ninakuwa yani nasukumwa sana nikiona mtu anasimama namna hiyo, kwa sababu najua kabisa kwamba huyu sasa anaelewa maana ya maisha ni kitu gani. Kabla hatujaingia katika mfumo wa kiroho, hatujayajua maisha ni kitu gani, lakini tukishaingia hapo, ama kama tunaelekea kuingia pale, tutayajua maisha ni kitu gani. Na lile neno ambalo alisema Kristo, kufa kwangu ni faida na kuishi kwangu ni Kristo, ndio utalielewa katika maisha yako kwamba hautaogopa kifo, kwa sababu unajua nilishatoroka kule. Kwa hiyo kikija hewala, na utasema kwa sababu naishi kwa ajili yako Kristo. Kwa hiyo weza naishi ama nimekufa, mimi niko sawa. Kwa hiyo Yesu ukitaka kunichukua leo, mimi niko sawa. Lakini kama unaona kwamba bado unanihitaji nikutumikie, bado mimi niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakimbia kusema kwamba bwana mimi bado sijaoa, bado mimi sijui nini, watoto wangu bado wadogo, si na nini na nini, bado sijajenga, si bado sijatafuta. Alafu sasa hapo ndipo utakapomuona yeye akichukua nafasi katika vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tusimame. Nani anataka kutembea katika mfumo wa kiroho? Amen. Mfumo wa kiroho ni mzuri sana. Unakuondoa katika misongamano ya watu wengi, kwa sababu huko nje ya mfumo wa kiroho kuna watu wa kila sampuli. Washindani wako humo, wenye wivu wamo humo, wadanganyifu wamo humo, wenye kukurudisha nyuma wamo humo, wasiotaka usogee mbele wamo humo. Lakini ukiingia kwenye mfumo wa kiroho, nasema hivi, hakuna mtu atakaye kushika hivi akurudishe nyuma. Na kila atakayejaribu kukushika ili akurudishe nyuma, Bwana ndio hutokeza na kushughulika naye. Hata kabla hujaomba, hata kabla hujasema, yeye mwenyewe ndiye atashughulika naye. Kwa nini? Uko kwenye mfumo wake. Amen. Haleluya. Mimi natamani nisitoke hapa. Na natamani na wewe uingie hapo tuende pamoja. Haleluya. Mfumo wa kiroho. Mfumo wa kiroho hauhitaji mkumbo. Yashike sana hayo mambo. Hauhitaji mkumbo. Mfumo wa kiroho unahitaji uuvue mwili. Mfumo wa kiroho hauhitaji utembee na jina. Usitembee na jina la wokovu. Tembea na maana ya wokovu, sio jina. Hata usiposema kama umeokoka, kwa sababu utakuwa unatembea katika ile maana ya wokovu, utawahubiria watu kwa maisha yako. Haleluya.
Kufanana nawe Yesu,
Tunatamani kufanana na wewe Bwana.
moyo wangu,
Ni mpaka tutembee katika mfumo wa kiroho.
moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, nataka kufanana nawe, kufanana nawe Yesu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya saa nzuri hii ambayo Bwana kupitia yale umesema nasi, sasa imefika wakati ukafanye kitu katika maisha yetu. Tumelisikia neno lako, umetufundisha na umesema nasi kwa sura na lugha nyingine. Nasi Baba tumekuelewa kupitia Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu wetu.
Mara nyingi tumetamani kusimama, tumetamani kuingia na kutembea katika mfumo wa kiroho, lakini tumekuwa twashindwa. Kila inapofika muda fulani tunajikuta tumeteleza, tumeanguka. Akili zetu zimetawala na kushindwa kupanuka katika jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ulikuwa unatupanua ili tuweze kuelewa na kuweza kutembea. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu chini ya uweza wako. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu chini ya nguvu zako. Bwana, ukatuwezeshe. Wacha leo iwe ni siku ya mageuzi. Wacha leo iwe ni siku ya kuinuliwa tena kwa upya. Wacha leo iwe ni siku ya kuanza tena kwa upya. Kushindwa kwetu Bwana kusionekane ndani yetu, maana siku ya leo Bwana unakwenda kutuwezesha kusimama. Baada ya maombi haya Bwana, ninajua kwamba uweza wako unaenda kutimilika ndani yetu na katikati yetu, ili kwa uweza huo Bwana tuweze kusimama na tuweze kutembea, tuweze kuishi katika mfumo wako wa kiroho, ambapo katika huo tutaweza kukujua na kukusikia na kukuelewa na hata kubeba lile kusudi na hata kutembea katika hilo na kuyaishi hayo ambayo Bwana uliotuwekea katika wokovu. Tuko mbele zako Mfalme wa amani. Tunatamani kuona neema yako ikionekana kwetu na kufanya mageuzi katika maisha yetu. Tunatamani kuona Roho Mtakatifu akituhuisha kwa upya na kutusimamisha tena katika maisha haya. Tunatamani tuhame katika mfumo wa kimwili tunaotembea nao ili tuweze kuingia katika ule mfumo wa kiroho. Tumetamani kwa muda wa miaka mingi. Yamkini Baba ulikuwa unasubiri ukaseme nasi kwanza, nasi tuko mahali hapa sasa hivi. Tunaomba sasa ukatuwezeshe. Tunatamani kukaa sasa katika nafasi hiyo. Tunatamani kukaa katika nafasi hiyo ambayo Bwana uliotuandalia, ili Bwana uweza wako ukapate kuonekana katika maisha yetu. Bwana ukajidhihirishe katika maisha yetu. Bwana ukajithibitishe katika maisha yetu. Bwana ukainuliwe wewe, tunapotembea, tunapoishi, tunaponena, tunapoonekana, ukainuliwe wewe. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa uweza wako tunajitiisha chini ya mkono wako, tukijua kwamba Bwana kwa uaminifu wako unakwenda kututendea. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Hebu fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, hakika umesema nami,
Bwana Yesu, niko mbele zako, hakika umesema nami, nami siku zote nimekuwa nikijaribu
nami siku zote nimekuwa nikijaribu kutembea katika mfumo wa kiroho, lakini nilikuwa nashinda.
kutembea katika mfumo wa kiroho, lakini nilikuwa nashinda.
Kuna siri sikujua ambaye Bwana umesema nami leo.
Kuna siri sikuijua ambaye Bwana umesema nami leo.
Ninaomba Bwana Yesu, katika yale ambayo yamekuwa yakinizuilia,
Ninaomba Bwana Yesu, katika yale ambayo yamekuwa yakinizuilia,
ninaomba Bwana Yesu leo ukaniondolea.
naomba Bwana Yesu
Ninayakataa leo makorokoro yote niliyokuwa nimejifungashia nikatembea nayo katika mwili, hata kunizuia nisiingie katika njia ya rohoni.
makorokoro yote niliyokuwa nimejifungashia nikatembea nayo katika mwili, hata kunizuia nisiingie katika njia ya rohoni.
Bwana Yesu, ninaomba ukaniondolee makorokoro haya kwa jinsi yoyote ile, ukaniondolee.
Bwana Yesu, ninaomba ukaniondolee makorokoro haya kwa jinsi yoyote ukaniondolee.
Naomba ukanisafishe na ukanipe sasa nafasi, ukanipe kibali cha kuingia katika mfumo huu na kutembea pamoja nawe.
Naomba ukanisafishe na ukanipe sasa nafasi, ukanipe kibali kuingia katika kutembea pamoja.
Bwana Yesu, naomba ukaniondoe katika mkumbo niliokuwa nikitembea nao.
Bwana Yesu, naomba ukaniondolee katika mkumbo niliokuwa nikitembea nimekuwa nikifuata watu,
Nimekuwa nikifuata watu, mimi mwenyewe sikuwa nimemaanisha.
mimi mwenyewe sikuwa nimemaanisha.
Bwana Yesu, naomba ukaniondoe katika mkumbo, ukanitengenezee njia ya salama katika mfumo wako wa kiroho, ili Bwana niweze kufika salama mwisho wa safari yangu.
Bwana Yesu, naomba ukaniondoe katika mkumbo, ukanitengenezee njia ya salama katika mfumo wako wa kiroho, ili Bwana niweze kufika mwisho wa safari yangu.
Bwana Yesu, naomba ukanivue mwili huu wa utu wa kale ambao umekuwa ukinizonga katika maisha yangu ya kiroho, umekuwa ukinizuilia, mzigo umekuwa mzito huu, hata nikalemewa, nikashindwa kuingia katika njia ya rohoni.
Bwana Yesu, naomba ukanivue mwili wa utu wa kale ambao umekuwa ukinizonga katika maisha yangu ya kiroho, umekuwa ukinizuilia, mzigo umekuwa mzito, hata nikalemewa, nikashindwa kuingia katika
Naomba Bwana Yesu, kila kizuizi kilichokuwa kinazuia nishindwe kupenya na kuingia katika mfumo wa kiroho ili niweze kuishi humo, kutembea humo.
Naomba Bwana Yesu, kila kizuizi kilichokuwa kinazuia nishindwe kupenya na kuingia katika mfumo wa kiroho ili niweze kuishi kutembea humo.
Bwana Yesu, naomba ukaniondolee.
Bwana Yesu, naomba kata pembe zilizoota
Kata pembe zote zilizoota katika mwili wangu ambazo zimekuwa zikinizuia nisipae na kupanda juu.
ambazo zimekuwa nisipae na kupanda juu.
Nimebakia mtu wa chini, nimeshindwa kupanda juu.
Nimebakia mtu wa chini, nimeshindwa kupanda juu.
Maisha yangu ya kiroho yameshindwa kusogea.
Maisha yangu ya kiroho yameshindwa kusogea.
Kila itwapo leo mimi ni yule yule, Lakini Bwana Yesu, naomba leo ukaanze kunyanyua mabawa yangu, ukaunyanyue mabawa yangu sasa, yale ambayo uliniwekea, hata ukasema tutaruka kama tai.
Kila itwapo leo mimi ni yule yule. Lakini Bwana naomba leo ukaanze kunyanyua mabawa yangu, ukanyanyue mabawa yangu yale uliyoniwekea, hata ukasema tutaruka kama tai.
Naomba sasa ukanivushe, ukanirushe, nikaruke juu, nikaende mbali sana kama tai, ili Bwana nikakufikie katika usemi wako, nikakuelewe katika kutenda kwako, nikakujue katika uweza wako nikujue, na katika wewe nikaishi.
Naomba sasa ukanirushe, nikaruke juu, nikaende mbali kama tai, ili Bwana nikakufikie usemi wako, katika kutenda kwako nikakujue, katika uweza wako nikujue, na katika wewe nikaishi.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuwa nikitembelea jina la wokovu, imekuwa kama rubber stamp.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuwa nikitembelea la wokovu, nimekuwa kama
Kila mtu akiniona anaiona rubber stamp, anaona muhuri huo wa wokovu, lakini maisha yangu hayakufanana na wokovu.
kila mtu anaiona raba, anaona muhuri wa wokovu, lakini maisha yangu hayakufanana na wokovu.
Na leo Bwana Yesu, nimeigundua siri ya kushindwa kuinuka kwangu.
Na leo Bwana Yesu, nimeigundua kushindwa kuinuka Naomba Bwana Yesu,
Naomba Bwana Yesu, mimi nilikuwa natembea katika jina, nimebeba tu jina la wokovu, lakini sikuishi katika maana ya wokovu.
mimi nilikuwa natembea, nimebeba tu jina la wokovu, lakini sikuishi katika maana ya wokovu.
Naomba Bwana Yesu, kuanzia leo weka maana ya wokovu ndani yangu, nifundishe maana ya wokovu, nijulishe siri ya wokovu, niweze kutembea katika wokovu katika maana yake halisi, na niweze kuishi katika maana yake halisi.
Naomba Bwana Yesu, kuanzia leo, maana ya wokovu nifundishe maana ya wokovu, nijulishe siri ya wokovu, niweze kutembea katika wokovu katika maana yake, niweze kuishi katika maana yake halisi.
Bwana Yesu, ninaondoa majina yote niliyokuwa nimeyabeba ndani yangu, ambaye nikifikiri kwamba yananisaidia.
Bwana Yesu, ninaondoa majina yote niliyokuwa nimeyabeba ndani yangu, ambayo nikifikiri kwamba yananisaidia.
Naomba Bwana Yesu kausafishe moyo wangu, ondoa kila jina lililokaa hapa.
Naomba Bwana Yesu kausafishe moyo ondoa kila jina lililokaa.
Nahitaji neno lako ambalo likakae ndani ya moyo wangu.
Nahitaji neno lako litakalokaa ndani yangu, kwa neno lako niweze kusimama, kwa neno lako uweza wako katika maisha kwa neno lako nikawe huru, kama ulivyowaambia wale Wayahudi watakapolijua neno lako watawekwa huru, pamoja na kwamba walikataa wakadai ya kwamba ni watoto wa Ibrahimu.
Kwa neno lako niweze kusimama, kwa neno lako uweza wako ukathibitike katika maisha yangu, kwa neno lako nikawe huru, kama ulivyowaambia wale Wayahudi kwamba watakapolijua neno lako watawekwa huru. Pamoja na kwamba walikataa, wakadai ni watoto wa Ibrahimu. Tumejivunia majina ya madhehebu yetu, tumejivunia majina ya dini zetu, tukasahau neno lako.
Tumejivunia majina ya madhehebu yetu, tumejivunia majina ya dini zetu, tukasahau neno lako.
Ninaomba Bwana Yesu, majina yote haya kayafute katika kibao cha moyo wangu.
Naomba Bwana Yesu, majina yote haya ukayafute katika kibao cha moyo wangu.
Naomba andika jina lako ambalo ni neno, likakae katika kibao cha moyo wangu, likanionye, likanifundishe, likanikaripie, likaniinue, likanitengeneze, likanisogeze, nikakufikie wewe uliye wa kweli, na nikaishi katika kukupendeza wewe kupitia neno lako likiniongoza na Roho Mtakatifu akinisaidia na kunifundisha kukaa katika neno lako.
Naomba andika jina lako ambalo ni neno, likakae katika kibao cha moyo wangu, likanionye, likanifundishe, likanikaribie, likaniinue, likanitengeneze, likanisogeze, nikakufikie wewe uliye wa kweli, na nikaishi katika kukupendeza wewe kupitia neno lako likiniongoza, Roho Mtakatifu akinisaidia na kunifundisha kukaa katika neno lako.
Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako.
Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako.
Wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, shangilie Bwana kwa makofi. Baba, nakushukuru kwa kweli mwema, asante kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana, kwa lugha hii uliyosema nasi tumekuelewa, na tunakushukuru kwa kuwa umetuvusha na kutuingiza katika hatua nyingine. Ni kwa utukufu wako tutajiweka wakfu mikononi mwako tunapokaa ndani yako sasa, tukatembee na kuishi tukiwa na furaha, tukaione furaha ya wokovu na amani yako ikatawale katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukayaone yale mema yako uliotuandalia katika maisha ya wokovu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.